Harmonize amemtupia lawama mtu kutoka Kenya ambaye amekuwa akishusha nyimbo zake. Sasa alichokifanya, ameandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story kwamba hii sio mara ya kwanza kutoa wimbo kipindi unaanza kuwa wa moto unashushwa YouTube, na mara kadhaa tukifuatilia unakuta mtu anajitambulisha anatoka Kenya. What I know is Kenyans love and support Konde Boy so much since day one. Siku zote tuko pamoja. Pray for Kenya. Kama unakumbuka vizuri, wakati natoa Uno mwaka 2020 ilishushwa na one of the producer ambaye inasemekana ni Mkenya. Aliweza kuaminisha mtandao wa YouTube kuwa huo wimbo ni wake mpaka alipogundua sio sawa akaomba radhi hadharani. Sorry to all. Konde Gang team inajitahidi kulishughulikia hili swala kabla ya video kutoka. Nothing we can do to him. I am sure he's still a big fan, na hiki anachofanya ni tafsiri kama upendo wa aina nyingine. Hashtag Sherehe. So hapa anachozungumzia ni lyric video ya wimbo wake Sherehe kushushwa kwenye mtandao wa YouTube, na anasema walivyofuatilia inaonekana kwamba ni mtu kutoka nchini Kenya, kama ambavyo ilitokea mwaka 2020 wakati anatoa wimbo wake Uno ulishushwa na producer Magix Enga kutoka nchini Kenya. Sasa imekuwa ni mara nyingine tena anakutana na hii shida ya wimbo wake kutolewa YouTube na mtu ambaye alikwenda kulalamika kama pengine kuna haki zake humo, is either vionjo ama biti ama chochote kile ambacho anakilalamikia, na YouTube mara moja ukishatoa hizo lawama uka file hiyo malalamiko, basi wanaushusha wimbo huo kwa muda. So ndio hicho ambacho kimetokea, na ni kama wiki imepita sasa hivi. Harmonize alikuwa akiandika pia kwamba wimbo wake kwa maana ya lyric video ya Sherehe haipo YouTube, na sasa hivi wanajiandaa kutoa video. So hali iko hivyo. Anasema kwamba haamini kuwa haya mambo yanafanywa na mtu ambaye pengine hana mapenzi na yeye, ni mtu ambaye maybe anampenda, ni shabiki yake, ila tu ni namna nyingine ya kuonyesha upendo. Ndivyo ambavyo Harmonize anaitafsiri hii hapa. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get